Jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni limejipanga kukabiliana na vurugu zitakazojitokeza kwenye uchaguzi wa marudio ya ubunge jimbo la Kinondoni utakaofanyika Februari 17. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Oysterbay, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni Muliro Jumanne amesema jeshi hilo limejipanga kukabiliana na vurugu zote zitakazojitokeza kwa kuweka askari kila kituo cha kupiga kura, kuwa na askari ya wadoria pamoja na magari ya maji ya kuwasha.
Kwenye mkoa wetu wa polisi wa Kinondoni. Tunayo kazi kubwa ambayo ni kazi ya kikatiba ya kuhakikisha kwamba uchaguzi wa marudio wa mbunge wa jimbo la Kinondoni unafanyika katika mazingira ambayo yako salama. Uchaguzi huu unavihusisha vyama mbalimbali vya kisiasa. Kwa hiyo jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba mchakato mzima wa masuala ya uchaguzi unafanyika katika mazingira yaliyo salama. Mchakato huo ni pamoja na kuhakikisha kwamba kampeni zinafanyika kwa kufuata misingi ya kisheria, kanuni na taratibu za tume, lakini pia siku ya kupiga kura, wananchi wenye haki ya kupiga kura wanafanya zoezi hilo katika mazingira yaliyo salama. Upo pia mchakato wa kuhakikisha kwamba majumuisho yanafanyika vizuri na hatimaye atakayeshinda kwa siku hiyo anatangazwa kwa mujibu wa sheria. Jukumu kubwa la jeshi la polisi ni kuhakikisha kuwa mazingira hayo yote ya mchakato wa uchaguzi yanakuwa salama kama ambavyo jukumu la jeshi la polisi linastahili kuwa.
Akizungumzia maiti iliyookotwa ufukwe wa Coco Beach Februari 12, Muliro amesema jeshi hilo lilipata taarifa kutoka kwa Wasamaria wema kuwa kuna maiti inaonekana, kisha jeshi la polisi lilifika eneo la tukio kuchukua na kupeleka hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Ni swala la kiusalama. Kwa ujumla, mkoa wa Kinondoni katika masuala ya kihalifu, tukiziangalia takwimu, tuko salama. Japokuwa tarehe 12 tumepata taarifa kutoka kwa msamaria mwema kwamba maeneo ya Coco Beach ulionekana mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume mwenye umri unaokadiriwa kuwa kati ya miaka 30 mpaka 35. Mwili ule ulidaiwa ulikuwa na majeraha. Baada ya kupata taarifa ile asubuhi, jeshi la polisi lilikwenda mpaka maeneo ya Coco Beach na kukuta mwili wa mtu mwenye jinsia ya kiume. Mwili ule ulikuwa na majeraha kwenye mikono, ulikuwa na jeraha kiasi maeneo ya kichwa, na ulichukuliwa mpaka hospitali ya taifa ya Muhimbili. Baada ya kufikishwa pale, ilibainika kwamba yule alikuwa ni binadamu na alikuwa amefariki. Kwa hiyo jukumu la jeshi la polisi lilifungua taarifa ile inayohusiana na kifo, na uchunguzi kuhusiana na swala lile ulianza mara moja, na kama kawaida jeshi la polisi lina jukumu la kuhakikisha kwamba linachunguza na kubaini nini chanzo cha kifo cha mtu yule.
Kuhusu sakata la kuvamiwa kwa ofisi za Chadema, amesema tarehe 12 baada ya mkutano vijana wa Chadema waliingia mtaani majira ya saa 12:45 na kusababisha taharuki kwa watumiaji, hivyo ikalazimu jeshi hilo kuwatawanya kwa mabomu ya machozi na kuwakamata wafuasi 15 wa Chadema.
Na maendeleo kamatwa kwa siku ambayo imetajwa. Kwanza ni kweli wapo watu, kundi la watu wa chama kinachotajwa cha Chadema, tarehe hiyo walikuwa na mkutano kwa mujibu wa ratiba yao Ratiba ya tume maeneo ya Ndugumbi. Mkutano ule ulisimamiwa vizuri na jeshi la polisi na ukamalizika vizuri kama taratibu zinavyostahiki. Baada ya mkutano ule, kundi kubwa la vijana zaidi ya 100 waliamua kuingia barabarani majira kama ya saa 12:45, ikiwa ina maana ya saa 1 kasorobo. Giza lilikuwa limeanza kuingia. Kuingia kwa ghafla kwa vijana wale barabarani kulizua taharuki kwa baadhi ya watumiaji wa barabara, wa vyombo vya moto. Lakini pia ilikuwa ni kinyume na utaratibu wa uendeshaji wa mikutano ya vyama, ambapo kampeni ziliisha vizuri na wale wakaamua kuingia barabarani. Moja ya jukumu la jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba usalama unaendelea kuimarika katika kipindi hiki cha kampeni, lakini pia kampeni hazitumiki kama fursa ya kuvunja sheria zingine za nchi. Kilichofanyika ni kuingilia kati maandamano yale yaliyoanza ghafla, hasa wakati wa majira yanayoelekea kuwa kwenye giza, na kuwasambaratisha wale vijana. Jeshi la polisi lilitumia mabomu ya machozi 4 na kufanikiwa kuwasambaratisha. Walikimbia na watu 15 walikamatwa. Watu hao walikamatwa barabarani. Kwa hiyo taarifa za kwamba ofisi za Chadema zilivamiwa si za kweli, na watu waliokamatwa ni wale waliokuwa barabarani, na ndio maana hao wanaodai walivamiwa na kwamba walikamatwa, kama walikuwa ofisini, ni dhahiri na wao wangekuwa wamekamatwa. Ndio maana hamna kiongozi yote aliyokuwa ofisini pale wala hatukufika hakuweza kukamatwa, ila wale wote waliojaribu kuingia barabarani wakisukumwa na hisia zao, jeshi la polisi hatutatoa fursa hiyo, na tutaendelea kuzisimamia sheria, kazi ambayo jeshi la polisi limekabidhiwa kikatiba.